Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana hapa. Ningependa nifundishe somo la msamaha na tutakuwa na series ya hili somo. Why? Because msamaha ni moja ya somo la msingi sana sana. Na leo tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo inasema msamaha kama alama ya ukuu. Msamaha kama alama ya ukuu. Na ukisoma Zaburi ya 130 mstari wa 4 unasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Hii maana ipi? Hii maana yake nini? Kumbe kuna namna msamaha ni njia ya ukuu. Na kama unataka kuogopwa, maana yake njia rahisi sana ni kuwa mtu wa msamaha. Na kumbe tunaona sio nguvu na uweza tu wa Mungu ambao unamfanya Mungu awe mkuu, lakini pia ni uweza wake mkubwa wa kusamehe. Maana Biblia inasema kwenye Zaburi, Mungu mwenyewe anazungumza kwenye Isaya 1:18. Soma Isaya 1:18, nitakusomea hapa. Inasema Isaya 1:18, hata jioni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Maana yake Mungu anatuhakikishia kwamba haijalishi tumetenda dhambi kiasi gani, tumemkosea kiasi gani, yeye ni Mungu wa msamaha. Na pale ndipo ambapo ukuu unapatikana. Watu wengi wameshindwa kuijua hii siri, wamejikuta wakifikiri ubabe ndo namna ya wao kuwa wakuu. By the way, unaweza ukatumia ubabe, ambacho kitatokea ni nini? Watakufanyia watu, hautaonekana mkuu mbele za watu, ila watakuona mkuu bandia. Hapa ndipo utapata wanafiki wengi, waigizaji wengi. Na hawa ni watu ambao siku ukianguka hawatakusaidia. Lakini mtu ambaye ukuu wake ulipatikana kupitia neno, sawa sawa na Zaburi ya 134, huyu mtu hata akianguka, maanake kuna watu ambao wanaweza wakampa backup. Nataka nikwambie msamaha ni alama ya ukuu kwa sababu gani? Kuna story moja ya kadisi moja ya kaka baba moja ambaye mke wake, yule baba baada ya kuwa amesafiri akaenda sehemu za, alikuwa na utaratibu wa kuwa anaenda sehemu za nje ya nchi. Sasa akapewa taarifa kwamba mke wako ana tabia ya kuwa anaingiza mtu kwenye ile nyumba. So alichofanya siku hiyo akaigiza kama anasafiri akarudi. Alivyorudi akamfumania mke wake na mwanaume mwingine. Alivyofika pale na yule mwanaume walikuwa wameshamaliza mambo yao, kwa hiyo wakawa wamekaa wanakula. Yule baba alivyofika akapiga na mlango alikuwa alisahau kufunga mlango. Kwa hiyo alivyopita akaingia tu moja kwa moja. Alivyoingia moja kwa moja akawakuta wamekula pale. Walishtuka sana, mwanamke akaogopa sana. Yule mwanaume akamwambia tulia, kuleni, mkimaliza niko hapa. Akakaa pembeni kwenye kochi. So wakaendelea kula, walivyomaliza akaanza kumuuliza yule baba kwamba ehe, mwenzangu unaitwa nani? Akajitambulisha majina. Baadaye akamwambia sawa, ukimaliza kula unaweza ukaenda. Kwa hiyo alivyomaliza kula kweli akamwacha, akamsindikiza akatoka. Alafu alivyorudi mke wake akaanza kumuomba msamaha. Yule mwanaume akamwambia sawa, nimekusamehe, hakuna shida, hakuna shida. Akamwambia naomba uniandalie maji nikaoge ili niweze kupumzika. Kweli yule mwanaume akaandaliwa maji, baadaye na chakula pia akala, baadaye wakaenda wakapumzika. Yule mwanamke usiku ule ule alitoroka. Aliogopa kiasi kwamba akaona kama kuna kitu hakipo sawa. Na huyu mwanaume kesho yake alimfuata kwa wazazi wake. Yule mama akawa anasema tu hapana. Yaani akawa anaona aibu hata kuongea anashindwa. Kukawa na hofu ndani yake, akawa akimwangalia hawezi kumwangalia machoni. Kuna ukuu ulijengeka kwa sababu ya ile nguvu kubwa ya msamaha. Yaani kuna namna mwanadamu kimsamehe inafika hatua na kuogopa automatic. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Ndio maana neno linasema katika Zaburi ya 134. Lakini watu wengi tumeshindwa kuelewa nguvu ya msamaha. Nataka nikwambie huyo mke au mume ambaye umemchukia, ambaye umembeba, hakuna ambacho utakipata chenye faida. Kuna watu wangapi mmebeba watu mmeishia kupata pressure na magonjwa ya moyo. Hakuna faida unayopata pale unaposhindwa kumsamehe mtu. Na remember, unavombeba mtu unavoshindwa kumsamehe na kumchukia, huwa haina madhara kwa huyo mtu hata siku moja. Yaani Mungu huwa hafanyagi vitu kama hivyo. Yaani usije ukafikiri eti kwa sababu umemchukia Basi Mungu ataingilia. No, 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 no. Nitakufundisha kwa sababu tunaendelea kusoma msamaha. Ni namna gani Mungu anaweza, namna gani msamaha unaweza kutumika kama lango la Mungu kuingilia au kuwapiga watesi wako. Lazima tujue hicho. Mungu haingiliagi, huwa atetei, akagi upande wa watu ambao wameshindwa kusamehe watu. Kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu wa msamaha. Sasa hawezi kwenda kinyume na principle zake. Hii ni kitu ambacho kila mtu anapaswa aelewe. Na nataka nikwambie siri nyingine ni kwamba mbinu rahisi ya mchawi kukuvuruga. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye ni mwepesi kupigwa na adui shetani na wachawi kama mtu asiyesamehe. Very very easy. Very very easy. Ni rahisi sana sana sana. Kwa kumbe msamaha huleta ukuu kwenye maisha yetu. Kama ambavyo Mungu ni mkuu kupitia msamaha, rehema zake, ndivyo ambavyo tunapaswa sisi kujenga ukuu wetu katika nguvu ya kusamehe. Amen. Na ukuu unapatikana vipi kwa mwanadamu? Kitendo cha wewe kusema tu huyu mtu nimemsamehe, maana yake umemwambia Mungu ingilia kati, shughulika naye. Lakini kitendo cha kusema nambeba, maana yake unamwambia Mungu kaa pembeni, mimi ndo naenda kusimama sasa nimuonyeshe. Easy and simple. Ni somo ambalo hupaswi kulimiss. Instagram tunatumia Biblia Times, unaweza ukatufollow kwa kuandika Biblia Times. YouTube pia hapa hapa unaweza ukaendelea kusubscribe, uka turn on notification, uka like ili uendelee kujifunza pamoja na sisi.